Hii ni video ya Professor Jay ambayo mara ya kwanza nilipoitazama roho yangu ilishtuka, roho yangu ilijisikia upweke, roho yangu ikafika stage ikasema asante Mungu kwa uhai na uzima, kwa afya na baraka ambazo umeendelea kunipatia. Professor Jay ameposti video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni siku ya pili au naweza nikasema ni video ya pili ambayo anaiposti kuonyesha mwendelezo wa matukio ambayo yalimkuta kipindi ambacho alikuwa na hali mbaya hospitali. Ukitazama video hii inamuonyesha Professor Jay akiwa hospitali akiwa anafanyishwa mazoezi ya kusimama. Yaani Professor Jay alifika stage alikuwa hawezi kabisa hata kusimama, miguu yake ilikuwa haina nguvu kabisa, kama ambavyo unaweza kutazama hapa, ilimbidi wamfunge mikanda kwenye chuma ili aweze kusimama, ili miguu yake nguvu zake ziweze kurudi. Lakini pia ukitazama video hii kwa makini, Professor Jay mwili uliisha kabisa, alikuwa mwembamba, na kama ambavyo nafahamu vizuri, ukitazama picha hii na jinsi ambavyo Professor Jay hapo yupo kwenye hiyo video, roho yako naamini inaweza ikamelt, ikashuka, ukamuonea huruma Professor Jay. Tazama alivyokuwa. Kiukweli, acha Mungu apewe sifa. Na kwenye video hii walikuwa wanajaribu kumuongelesha Professor Jay, alikuwa kama anaweza nikasema kama alikuwa haelewi kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, lakini pia ye alikuwa anatamani kusimama. In short, naweza nikasema Professor Jay hapo alikuwa akitutiwa kama mtoto, kwa sababu alikuwa kama kumbukumbu zilikuwa zinakuja alafu zinakataa, na aliposimamishwa hapo alikuwa kama yeye ndo anatamani kuendelea kusimama zaidi. Unaelewa jinsi ambavyo watoto huwaga wana act eh? Kiukweli video hii nimeitazama zaidi ya mara 1000. Roho yangu ilikuwa ikiniuma sana, roho yangu ilikuwa ikisononeka sana, na mpaka sasa roho yangu inazidi kusononeka. Nimejiuliza ni mangapi Professor Jay amepitia kipindi ambacho yuko hospitali. Imagine alikaa ICU siku 200 na ushee. Yaani ICU ni chumba cha watu mahututi, wale watu ambao muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, sekunde yoyote anaweza kakata roho. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsaidia Professor Jay, Professor Jize mpaka sasa yu hai. Professor Jay ameendelea kupost picha hizi na video hizi kwenye ukurasa wake wa Instagram, akijaribu kuwakumbusha watu neema za Mungu, kujaribu kuwakumbusha watu kuwa Mungu yupo na Mungu alipangalo hakuna binadamu ambaye anaweza kulipangusa wala kulitingisha. Sijui unaelewa vizuri. Mimi kuna mengi nimejifunza sana kupitia video hizi za Professor Jay, kuwa Mungu yupo na Mungu ukimtumikia basi hakuna yeyote yule ambaye anaweza akakuangusha. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti hiyo video na kuandika ujumbe huu hapa: Mungu ni mwema sana. Hapo ni hospitali ya taifa Muhimbili, madaktari walikuwa wakinifanyisha mazoezi ya kusimama. Akaendelea kuandika baada ya kulala kitandani kwa muda mrefu. Yani ilifika stage Professor Jay alikuwa kama ameparalyze. Nakumbuka hata siku za nyuma hapo wakati anazindua foundation yake ya Professor Jay Foundation, lakini pia ni siku ambayo alizindua album yake ya Nusu Pepo Nusu Kuzimu kama sijakosea sana. Alipofika pale watu walitegemea kwa Professor Jay hatakuwa anatembea, lakini kwa kusikitisha au kwa ubaya zaidi, japo si kwa ubaya sana kwa sababu brother yetu ni mzima, alifika pale akiwa kwenye wheelchair, kwenye gari la walemavu, kwenye kile kigari cha kusukumia walemavu, nadhani mnakifahamu nikisema hivyo, sorry kama nitakuwa nimewakwaza. Alifika na kile kigari. Sasa watu walishtuka sana, wakasema maybe bado Professor Jay miguu yake haina nguvu, sijui unaendelea vizuri. Na kama umefuatilia video kadhaa zinaonyesha Professor Jay, picha ambazo amekuwa akiziposti siku za hivi karibuni, Professor Jay ni mtu ambaye anakuwa amekaa tu kwenye kiti, hakuna video ambayo inamuonyesha akiwa amesimama. Lakini pia ukitazama hata hii video ambayo nimekuwekea hapo, Professor Jay tazama akiwa anatembea, anafanyishwa mazoezi ya kutembea. Unajua nimewaza vitu vingi sana. Mtu kama Professor Jay ambaye kikweli matibabu yake alipata kwa kauli ya Rais Samia. Rais Samia alisema Professor Jay nitasimamia matibabu yake, kwa hiyo atibiwe. So yeye ni mtu maarufu, alifanyiwa hayo. Sasa wewe mtu ambaye sio maarufu, hebu niambie, wewe ni mtu ambaye wa kawaida, una maisha yako, rais kwa kujua ya kujua hata jina, Unadhani kwa hali kama hii ungetoboa? Ninachomaanisha hapa vijana, jamani, tulinde afya zetu, tuangalie nini tunakula, tuangalie vyakula gani ni sahihi, tufanye mazoezi, tuache kufanya zinaa, tuache kufanya ngono zembe jamani, eh? Sawa, kwa sababu mtu kama Professor Jay ambaye ni mtu maarufu, viongozi wanamfahamu, ameweza kutibiwa hivi. Wewe mtu wa kawaida, jiulize hili swali. Wewe mtu wa kawaida ambaye michongo yako ni hapa na pale, usipotoka nyumbani kwenda kutafuta basi familia haili au wewe mwenyewe hauli, unadhani umepata ugonjwa kama hivi, nani anakusaidia? Lakini pia kitu cha muhimu na cha msingi nachokushauri wewe ambaye unatazama sasa hivi ni ukate bima. Bima zipo, kata bima, kaa nayo ndani. In case of anything, bima yako inaweza kukusaidia, japo bima nazo waga zina level. Kuna level fulani unaweza usaidiwe, kuna level fulani lazima usaidiwe. Hivyo yote kwa yote ni kujali afya zetu, kufanya mazoezi. Na kitu ambacho ni maana Professor Jay anakizingatia zaidi au anaendelea kuwakumbusha Watanzania ni kumrudia Mwenyezi Mungu. Na yeye anaamini kuwa mpaka leo amepona, mpaka yupo kwenye hiyo stage ambayo amefika sasa, ni kwa sababu Mungu anamuhitaji sana hapa duniani. Mungu anamtaka Professor Jay kuna kitu afanye, na ndio maana tunaona aliotoka hospitali akaja akazindua foundation yake, na hiyo foundation ina lengo la kuwasaidia watu wote wenye magonjwa ya ini, magonjwa ya figo na magonjwa mengineyo. So unaweza kuona inaweza pia ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumwacha Professor Jay awe hai, kwa sababu anataka kuona akiwasaidia watu wengine, anataka kuona Professor Jay akiweka nguvu yake kwa watu wengine, lakini pia anataka Professor Jay aonekane kama kioo cha wale ambao wanajisaulisha kama Mungu yupo. Sijui unanielewa vizuri. Hebu niambie hapo chini kwenye comment kama unaungana na mimi na hiki ambacho nakisema, kwa sababu mimi nikitazama kila post ya Professor Jay naona kabisa Professor Jay anajaribu kuwakumbusha Watanzania na watu wote duniani kuwa Mwenyezi Mungu yupo na anataka watu wamwangalie yeye kama mfano, kwa sababu bila ya yeye kupona, bila yeye kupitisha kwenye hatua ambayo amepitisha, basi asingekuwa hapa. Lakini pia nikumbushe Professor Jay ni mmoja marapa wazuri sana, waimbaji ambao waliweza kuwashawishi wale wazazi ambao walikuwa wanadhani muziki ni uhuni, na hapo ndipo ambapo walipoamini kupitia Professor Jay kwa muziki sio uhuni, muziki ni biashara, na ndio maana hadi leo tunaona baadhi ya wasanii wameruhusiwa na wazazi wao kufanya muziki. Hiyo yote ilikuwa ni nguvu ya Professor Jay, Professor Jesus. Can subscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, lakini pia ningependa nione comment yako kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza siku ya leo kutoka kwa Professor Jay. Mimi nakutakia mchana mwema, nakutakia siku njema, uweze kuishi vizuri, uweze kupata njia zilizo sahihi ili usiweze kudondoka kwenye magonjwa ambayo yanaweza yakazuilika. Mpaka baadaye, bye bye.
Unatumika.
Alikuprove wrong. Wewe ulikuwa unampeleka saba, yeye anakwambia tatu.
Shemeji, nilisema sema moja, mbili, tatu. Tatu mtakatifu,
Utatu mtakatifu.
si ndio? Eh? Maumivu tatu.
Yeah. Fresh.
Tano unaumia?
Nipe tano. Shemeji. Sijiachie.
Yaani hapo yeye anachokazana ni asimame, hana habari na sisi.